Mfano leo nataka nitoe mfano. Kuna watu wanajaribu kueneza uvumi kwamba sisi wa Afrika dini yetu ni kuabudu mizimu na kufuata mila za mababu. Sisi dini yetu ni kwenda kwenye kutambika. Tamaduni zetu sisi ni kuruka na ungo. Tuna nguvu za giza zinazotufanya sisi kuwashambulia maadui. Zamani mtu akikuchezea mpiga radi, pelekea nyuki, kwamba huo ndio Uafrika. Tuache hizi dini za wazungu na dini za Waarabu. Hapa nakusudia Uislamu sasa. Hii ya wazungu kachomeka tu hapa. Tuachane na dini za wazungu na Waarabu bwana, hizi dini za wakoloni. Alafu Muislamu atikisa kichwa, kweli bwana, kweli kabisa, kweli kabisa. Umekufuru. Ukikubali hilo umekufuru na Uislamu umeuacha. Utalikubali hilo ikiwa wewe hujui historia. Hujui historia. Ukiijua historia ya kweli utaona kwamba ushirikina na kuabudu mizimu ni ibada iliyozushwa na shetani. Shetani ndo kaizusha, si ya Mwafrika wala mzungu wala Mwarabu wala Muhindi wala fulani wala fulani, sio dini yao. Waarabu wameingia kwenye kutambikia mizimu na kuabudu masanamu. Wahindi hivyo hivyo wakaabudu ng'ombe, nyoka, kima, chura, ngedere na vitu vinginevyo. Wazungu wakaabudu kadha wa kadha. Shetani, shetani. Wazungu wakaabudu jua, wakaabudu nyota. Ni shetani ndiye aliyewatoa kwenye asili. Lakini mpaka uisome historia ya kweli. Sasa ili kukukatisha wewe na historia ya kweli, wanakwambia hao mabingwa hao watakukatisha wewe na historia ya kweli. Wanakwambia wewe asili yako nyani. Nyani. Yaani babu yako huyo alikuwa nyani. Yaani mtu asoma kitu na akisomesha pengine skuli, yeye mwenyewe aona kwamba huu ni uongo. Sasa wewe muulize mwalimu, hivi na wewe mwalimu au wewe profesa, babu yako pia alikuwa nyani? Kwa hiyo nyinyi ukoo wa nyani, yale manyani ya wapi vile? Pengine atakufukuza darasani, atakutoa kwenye chumba cha umemkashifu. Au mwambie tu, nyani msomi, wewe si nyani. Nini asili yako? Sasa vipi kile kitu unachokisema sicho unachokiamini? Lakini wataka kuwajenga watu na kuwakatishia kwamba asili ya mwanadamu mpaka kuitwa mwanadamu, asili ni Adam. Na huyu Adam kaumbwa, yuko aliyemuumba, anaye ni Allah, amemuumba kwa mkono wake. Na vizazi 10 baada yake Adam vyote vilikuwa katika Uislamu na tauhid, havikuwa katika shirki. Shirki ilikuja baadaye, na ilipoanza Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, akaikataza shirki, akampa umri, kwa sababu watu wa zamani walikuwa na umri. Kazi yake ya ulinganizi ilikuwa ni miaka 950, alfa sanatin illa 50 ama. Qur'ani yasema hivi suratul Ankabut, tulimtuma Nuhu kwa watu wake kwa miaka 1000 isipokuwa 50, fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Alhasil ni kwamba asili ya wanadamu ni tauhid na ni Uislamu safi, sio shirki. Na sote sisi tutokana na Nuh, waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukikifanya kizazi cha Nuh ndicho kilichosalia. Sote sisi ni wana wa Nuh. Nuh aliacha watoto watatu, Yafith, Jafet, Sam wanamuita Shem na Ham. Hao ndio watoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Na baba yao alikuwa ni muwahhid, alikuwa Muislamu anayelingania kwenye tauhid. Soma habari za Nuh kwenye Qur'an, utamwona Nuh ni muwahhid, anawalingania watu kwenye tauhid na watoto wake hivyo hivyo. Sisi tumetokana na Ham ibn Nuh alayhi salatu wassalam.
Waafrika na watu mataifa mbalimbali.